Imagine wewe uko in love kabisa na mwenzako, mpenzi wako, either ni, hususan ni mtoto wa kike.
Yes.
Halafu anakwambia jamani, anakudirect.
Ngoja kwanza, ngoja, umeenda haraka hapo. Mbona unasema hususan mtoto wa kike hivi?
Yes.
Oh, unamaanisha mtoto wa kiume in love na mtoto wa Okay.
Ana date na mtoto wa kike.
Aha.
They are dating.
Yes.
Halafu anakwambia ukishuka tu hapo stage Rongai, uliza mtu yote ya bodaboda kwa Suzia atakuleta. This is your love. Anakwambia pale stage. Uliza bodaboda yoyote kwa Suzi.
Suzi. Hiyo inatosha.
Utaletwa mpaka mlangoni.
Kwanza Su. Sema hata sio Suzi. Sema uliza tu kwa Su.
Kwa Su. Utaletwa mpaka D7, nyumba ya kona ndio kwangu. Ai! Ai! Hiyo sio bendera nyekundu, hiyo sio red flag.
Hiyo ni zaidi ya red flag.
Hiyo ni indigo. Haki ya nani?
Ni kama sugar boy ukutane na mtoto wa kike mahali popote pale. Na kisha katika ile introduction ya kwako akutume umsalimie mtu fulani. Kuna baadhi ya watu ukisikia tu wamesema salimia Frank.
Ai.
Unasema
Unajua Frank Dida. Of all the people.
Imeishia hapo.
Yaani unajua hii imeenda hii.
Ai, hakuna haja.
Ati hai, unarudi huko. Salimia Mkangai. Mwambie mbona toka jana ameblutika haja reply. Mkangai. Of all the people.
Alafu unajaribu kumuuliza unamjua Mkangai? Anakuambia story nyingi kuhusu Mkangai mpaka you're like, okay.
Lakini huyo mtu wacha tu takuelezea siku nyingine. Hata kwambii sana. Kwambia lakini Mkangai, takwambia siku nyingine mambo yake.
Mpaka anakuambia si ako leave. Si ako leave. Si anarudi next week.
Haki ya nani?
Shindwa. Ai, hata wewe mwenyewe hujajua anarudi next week.
Ashaikuwa suspended. Ni mimi ndio nilifanya.